Yo, Nuh Mziwanda amedropisha ngoma yake mpya inaitwa Saudia ambayo iko nafasi ya 29 right now on trending pale mjini YouTube. Ngoma hii yeye mwenyewe ndo amehusika kutengeneza huo mdundo na amechanganya lugha fulani vya Kisukuma. Sijajua kwa nini ameamua kufanya hivi.
Ujue sisi Watanzania wote ni kitu kimoja, japo mimi sio Msukuma, lakini nilitaka tu kubadilisha ladha ya muziki wangu, umeelewa? Sio kila siku tunaimba Kiingereza, kila siku tunaimba Kiswahili, kila siku tunaimba Kifaransa. Kuna lugha pia ambazo sisi lugha zetu ambazo zipo hapa Tanzania inabidi ziimbwe, sababu tuna mashabiki pia Wasukuma, umeelewa? Sababu muziki una engo nyingi sana, lakini watu wanaona kama sasa hivi watu wanafanya amapiano. Sasa amapiano sio muziki wetu eti jamani, ni muziki tu ule umekuja tu, ule muziki utakuja utapotea. Lakini sisi Wabongo sisi tuna ladha yetu ambayo ipo ipogo. Kwa hiyo hata kama tutaimba Nigerian flavor, tutaimba Ghana flavor, tutaimba South African flavor, lakini inabidi tuwe tuna kitu chetu kile. Lakini watu wana claim sana muziki kwa nikifanya hivi mimi ndio noma, ndio nitatoka. No, muziki una engo nyingi, unaweza hata ukaimba beat imegongwa tu na kijiko ka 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 ka, lakini watu wakapenda. Kwa hiyo watu tusiamini sana kwenye kile kitu ambacho tunakiona sana labda kwenye clubs au kwenye nini. Mimi nautoa huo ushauri kwa wasanii wenzangu, kikweli kinaniumizaga ile naongea reality kabisa, so si fake. Muziki sio kitu cha kuclaim, muziki ni kuufanya. Fanya muziki, usiclaim kusema eti lazima mimi niimbe goma fulani, yani muziki ambao una trend au muziki ambao unafanyaje ndio nitapendwa. No.
Oi, Nuwe, afu mbona unamfanyia hivyo bwana Romi mshikaji wangu? Ndio nini sasa kumposti hivyo Shilole, yani kwenye page yako ya Instagram kila siku, yani pakikucha tu unaye. Maana yake nini mshikaji wangu?
Nampenda. That's it, yeah. Nampenda kwa sababu niko real, yani si fake, kwa sababu nampenda.